Ushindi leo wa kipusa hivi majuzi Angella Okutoyi katika mashindano ya tenis ya chipukizi ya Wimbledon. Sasa anazungumzia ushindi huo na pia anazungumzia uwanja wake mgumu sana kucheza, maanake wajua kuna clay court, kuna sijui nini. Sasa anazungumzia hivyo viwanja ambavyo ameshiriki navyo. Je, uwanja upi ambao umempatia mtihani zaidi? Hii hapa kauli ya kidosho huyo Angella Okutoyi ambaye alitoa ushindi katika mashindano ya wazi ya wachezaji wawili, mashindano ya Wimbledon ya chipukizi.
And for me, ever since I started playing tennis, I knew that this tennis is going to change my life and my family's life. So every time when I was playing, or I'm still playing, is that I believe that all my dreams will come true, because I have big dreams, and I knew that I just need to keep believing. And even though things don't work out, there are always open doors. Like one day doors will open for me and we're going to see the light. So I've always kept on believing and believing, and just not to lose faith, but to just keep going. Yeah, I'm fearless. I fight on the court than maybe other people, and I don't look at this one is bigger than me or this one is what than me. No, I think about myself, what I can do and what I have that can beat that opponent or that person. I still have one more Grand Slam, and I want to come back with a singles title, now that I have doubles, but if I can also come back with a doubles title, I'll go for it, but I really want it in singles.
Steve Mkangai, unaenda Oregon?
Tunapanda panda, tunapanga panga. Mimi nafikiri kwamba
Mkangai, wewe ndio unaenda? No, Mkangai bwana. Unajua watazamaji wanakutazama bwana.
wanafuatilia.
Wanafuatilia.
Lakini pia unajua unadanganya, sio?
Muka, we're not joking, man.
Yeah, unajua mwenye anaenda nani?
Nani nenda?
Papa Mogire.
Mwingine ndio Oregon ama enda, oh, ndio World Championships, eh?
Ndio yuko njiani.
Sio Jumuiya ya Madola?
Juma, ni wa Jumuiya Madola.
Commonwealth?